Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu Najla's Kitchen. Leo nimekuja na upishi wa bajia za unga wa dengu. Hope mutaipenda hii recipe. Karibuni tujifunze. Mahitaji yetu ya bajia za dengu yatakuwa hapa, nina unga robo na hapa nina kitunguu kimoja kikubwa, kitunguu maji. Hapa nina viazi kimoja nimekichemsha nikakatakata, na hili hapa ni boga. Haya ni maji nitakayokorogea unga. Hii hapa ni chumvi, na hii hapa ni dania, na hii hapa ni baking powder. Nitaweka kijiko kimoja. Nitaanza na kuweka vitunguu katika unga wangu. Kisha nitaweka viazi. Viazi sijaweka vyote. Nitaweka na boga. Na dania na chumvi. Chumvi utaweka kiasi chako. Tutaweka na hiyo baking powder kama hivi kiasi tu. Utachanganya vitu vyote hivi kabla ya kuweka maji. Hatua inayofuata, tutaanza kukoroga unga wetu na maji. Unga hautakiwi kuwa mwepesi sana wala mzito sana. Nitawaonyesha vile ambavyo unga unatakiwa uwe. Unga wako wa bajia unafaa uwe kama hivi, kisha utaupiga ili kulainisha unga wako, bajia zisiwe ngumu. Bajia zetu nimeshazipiga ziko tayari kama mnavyoziona. Saa hii nitazifinika kiasi cha dakika 10, kisha tutarudi tena jikoni. Baada ya dakika 10 unga wetu wa bajia za dengu uko tayari. Saa hii tutaenda kuzichoma katika moto mdogo mdogo ili ziive nje na ndani. Unatakiwa kuweka bajia zako kama hivi ninavyoweka mimi. Utaziacha bajia zako zipikike katika moto mdogo mdogo mpaka zitakapoiva. Na bajia zetu zipo tayari, nazitoa katika moto kama mnavyoziona. Utaendelea hivi hivi kupika bajia zako zote mpaka umalize. Kama mnavyoziona bajia zetu ziko tayari na zimepikika vizuri na ni tamu sana. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu nitakazoziposti kila wiki. Asanteni na kwaherini.